Safari ya kilomita 350 kutoka mji wa Isiolo itakufikisha eneo hili la Yamicha, eneo ambalo linapakana kwa karibu na kaunti ya Wajir. Unapoingia, kinachokaribisha ni mandhari kama haya. Takriban miaka 3 iliyopita, eneo hili lilikuwa hatari kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na kupelekea vifo vya watu na pia wizi wa mifugo, jambo hili likipelekea wakazi kukata tamaa na kuhama.
Flux ndio ilileta conflict hapo mbeleni, saa hizi imetulia. Sasa tunakaa kwa njia ya amani, hata upande ya Wajir West hatuna shida yoyote, upande ya Marsabit tuko salama salimini, hakuna shida yoyote inatokea sasa.
Hapa Yamicha, kama wengine wajua ama wengi wanajua, it is the core of Isiolo County, Merti Sub-County and Cheraba Sub-County. Yes, hii iko sawa kwa sababu tuko communication na serikali na watu wote, hata watu wetu wenyewe, sisi hata wachungaji kwa wachungaji. Huduma ya serikali kwa sababu ni settled na ni matumaini yetu kama wakaji hapa. Sisi hatuhami, sisi ni wanadamu ambaye tumekuja kukaa hapa na kujenga itauni yetu.
Lakini miaka 3 baadaye mambo yamebadilika na watu waliokuwa wamehama wamerudi kwa idadi kubwa.
Insecurity hapa ni influx, mambo jirani wanakuja kwa malisho hapo tu, watu wanagombania. Ni mambo ambao wanaona ardhi ni kubwa, kuna nyasi, kuna maji. Sasa ng'ombe yetu ikikuja hapa wanaona kuna space, hiyo space lazima wao wanaanza kujilisha mali yao kwa lazima. Wakiomba ukikataza ni lazima. Hata sasa ukienda tu kilomita 5 kutoka hapa, gamia Somali yote iko hapa. Kama ni uongo ama ni kweli? Wako hapa wengi, na sisi ni raia, hatuwezi ambia hawa wahame, kwa sababu tukiambia wahame wanakataa, wakikataa wataleta fujo, na fujo ni ya kumaliza sisi. Sisi ni watu, kina mama na watoto tuko hapa.
Jambo la kwanza ambalo limewapa wakazi Yamicha ukakamavu wa kuishi hapa ni uwepo wa huduma za mawasiliano.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Golo Salesa. Mimi ni watu wa Yamicha. Sisi yote mbeleni zamani tulikuwa na shida sana, hakuna communication yoyote. Saa hii tuko na communication. Kitu kitokea tunahitaji haraka, kitu kitokea, kitu yoyote kitokea tunapiga simu yetu. Tumepata booster, tumeletewa na umarefu yetu. Saa hii hakuna shida yoyote. Shida kitokea tunapiga simu upande yote. Ametuombea booster ya network. Saa hii hakuna shida, communication yote. Shukrani kwake sababu ametuombea hii network, ametuletea hapa. Saa hii Yamicha iko na network full kwa kila kitu. Kitu kitokea tunapata haraka kila kitu.
Kana eegi bustaa arganne nu duri seerwaan keenya keessa hin jirre bineensalaa hisaabama. Bineensalaallee sirkaalaa fi warri konsaafasiillee namitti qoree namitti si jira. Nu namni nuti sin jiru akkuma bineensaa hisaabamne duri. Amma nu bineensanini fuula feene si muraanne hojja xiqqoo makaa wal murullee namni cuftii nam danda'u odeessuu danda'a. Kanaafuu nu harnam. Akka namaa irraayyuu fiidiyoon teettee nu fuudhu jirtu duri wanni kun iyyuu arba kan hin dhufu. Kanaafuu duuba isaaniillee ka dhuftanii ka isiin isan ergite warri isiin ergite galata qabdan. Waan xiqqoo san mil'annee illee hin dubbannu.
Uwezo ni wake. Ya pili, nashukuru Women Rep sababu ya booster, ingawa ni biashara ya Safaricom, yeye ndio amefuatilia. Leo tuko kwa network, tunaongea vizuri, wasiliano wetu tunawasiliana na wengine. Imeimprove security ya kutosha, sababu hata tukiwa hapo size tu tukisikia habari yote mbaya ama mzuri, we can communicate from here to Nairobi, to Isiolo, our county, to Merti sub-county, to Cheraba. So anytime we are ready to communicate with others kwa sababu ya booster ambayo inatusaidia zaidi. Hata ukiwa hapa pengine huna nafasi ya kwenda huko, kwenda kutoka hapa mpaka Merti ni 110 kilomita. Sasa huna fare hiyo, huwezi kumboa pikipiki na shilingi 5,000, lakini ukiwa hapa unakaa hapa unapiga simu, hata unauliza habari ya watoto wako nyumbani, habari ya familia yako. Kwa hivyo ni kama tuko pamoja kila wakati na watu wetu.
Kana eegi bustaa arganne nu duri seerwaan keenya keessa hin jirre bineensalaa hisaabama. Bineensalaallee sirkaalaa fi warri konsaafasiillee namitti qoree namitti si jira. Nu namni nuti sin jiru akkuma bineensaa hisaabamne duri. Amma nu bineensanini fuula feene si muraanne hojja xiqqoo makaa wal murullee namni cuftii nam danda'u odeessuu danda'a.
Kanaafuu nu warra nama. Akka namaa irraayyuu viidiyoon teettee nu fuudhu jirtu wanni kun iyyuu arba kan hin dhufu. Kanaafuu duuba isanillee ka dhuftanii ka isiin isan ergite warri isiin ergite galata qabdan. Waan xiqqoo isan mil'annee illee hin dubbannu.
La pili likiwa ni kisima hiki cha maji.
Shukrani pia kwa Gavana Guyo Kayole kwa kuwa ametusaidia hii upande ya maji. Maji tuko nao saa hizi, hatuna shida lolote la maji. Hata shamba tunalima, tunafuga mfugo wetu kwa hali mzuri. Sasa ile shida kuu ni ya shule, tunataka usaidizi kubwa hapo upande ya shule. Wakati iliharibika kidogo kisima generator, ulipata usaidizi kwa upande ya kaunti. Shukrani kwa gavana yetu, walitufikia haraka, hiyo shida imetatuliwa, sasa tuko salama.
Qaba. Gavanaan kennalleen galata qaba. Bisaan nuu midhaase, borehole keen kan nuu bane, waan cufaanu horii keennaaf namiillee namaa tana dasa taa'u jira. Shaamballee qotachuu jira galata Waaqaa. Nu wanni nu mashiin sunirra feenu, wanni nu mashiin sunirra feenu solar nuu kaan ka bisaan dhabi hin qabne, diizelli ka yadadham. Hin gartaayyuu mashiinii hojja gadi dhibaan dhufu diiselli fedhan, hojja diiselliin kun kee jiru beessu wanni waam xiqqoo haani cufii ati dhaabatte hojja soolaan gubbataa ammoo waakkii qabni xiqqoo tokko.
Wakazi wa Yamicha wakielezea jinsi eneo hili lina uwezo haswa wa ukulima.
Jambo la pili, mahali hapa inajulikana kama mahali ya malisho samani. Ni hali ya kutojua tu, bali si malisho, mahali inafaa kwa wale ambao wanaweza ama wanapenda ukulima. Mimi mwenyewe si mfanyakazi wa serikali, sijaleta ng'ombe mbuzi, lakini nimejitoa kama mkaaji wa hapa na pendekezo langu nikasema wacha tuone tupande pande mbegu mbegu tuone kama ardhi yetu inaweza kuza. Na tumejaribu na tumefaulu. Melon inamea hapa, tupata pumpkin inamea hapa, mahindi sawa, kunde sawa, dengo sawa, kila kitu inakuwa. But uwezo ni wapi? Na wengi hawajui dhamana. But we have a lot of resource here ambaye kama tungepata kusaidiwa tunaweza saidika. Isiwe tu macho yetu tu kwa mfugo, bali ukulima ndio Kenya inaendelea na mambo ya ukulima. Tunataka kufanana na Wakenya wengine ambao tukilima kama eka 10 watu wa Yamicha, nafikiri njaa iko mbali, hakuna haja kuomba. Tunaweza lima. Tunaomba watusaidie katika ukulimaji wa shamba, mbegu, tools yote ambayo inatakikana, equipment. Na tunaomba women rep, hata sio yeye, governor, MP na MCS watusaidie, watujengee tangi kando, at least shamba pia inawiri hapa, watu waone kwamba kumbe hapa si mfugo pekee, ni mali inafaa kwa binadamu kwa njia yote. Na hapa ukiona kuna watoto, hatupati mboga hapa, na unajua mwili wa binadamu kuna kina mama wazito hapa, lakini mboga yetu kidogo kidogo, spinach nini tunakula hapa, nafikiri hata inajenga mwili. Kwa upande hiyo pia tunafaidika, ni kidogo kidogo tu inaanza.
Shamba qotan. Shamba sun matunda dhuu keessa nyaachuu jira. Maembe galgal cufa afaanii watermelon galgal cufa afaanii fuudha. Kalee galgale bodot keessa guurree mboga dhaaban. Sukuma keessa guurra, spinach keessa guurra. Kanaafuyyuu qarqaarsuun nu af qarqaarre akka nam kaawuntii akka isiin nam nadheeni nu nami shamba tan qotatullee guddinni nadheeni nami dhiira diqaa akka isiin nam nadheeni ka isiin ol nu hojjeta nu dumiite waan sun itti nu qarqaartu jedha. Taangii yaa biyyittii etteenum jedha. Feensi shamba sun dhaan akka horiin nurra hin nyaanne ka bineensi nurra hin nyaanne. Kaayyuu shamba sun leedassaa. Ayyee bisaan kanaallee nuyi hojja isaanii bisaan horii dhuguu jirra. Hojja bisaan kan taangii arganne taangii sun acha kan dhaabanne mitta teen qofa gorfanne bisaan sun itti dhaanne akka bisaan sun nu qarqaaran dhaqachuu feene. Binaadaamuun akkuma dhaqatti qabdi. Tallee cufaayyuu wal garsiise. Tabartii nu dadhabe isan tabartii itti qabdani fuula cuf kadhachuu dandeetta. Sagaleen tulleen akka malee xiqqoo yaa nuu kennite ammoo waan xiqqoo hojja galatooffatini guddoolleen galata hin qabdu jedhani. Akka malee xiqqoo. Nu guddisi sagaleellee sagalee tan maleellee nu kootini namni dhiphataan harkeessallee dhabi hin qabu. Ka oom tokkollee hin qabne ka fedhii laftanaati biyya irbadhaadhee as galeellee dhabi hin qabu. Namni suniin waliin kokkobbee walii fuudhanii nam qabu kokkobbee fuudhee wal golochuu jiran maanta. Ka horii waan tokkollee harmaan qabne laftan fedha. Lafti tun handarafa dallu Isiolo kaawuntii sila nuu qabachuu malti. Naashinoon nur qabachuu malti. Namni tokkollee nur hin qabanne. Duubi ammaan tana nuumaa ciisee akka jaldees gaara ciisee akka wanni beektaa wanni durii beektaa beenaati awwaalanii muka murennaan tumaaddessi dhaqee adoonni taa'ee qut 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 akkan tochuu arduuba awwaalan jedhan bakka har'a sun gungumuu jira akkasuma tochina jedhiin.
War muk sun kun kumsan tolchina jedhiin. Nuyin binadamu galaat qabdani galatoomaa basii nuyin galata isii guddoo qabna maan jennaan muumin akka malee dassaa galata irra qabna. Ana akka faadummaa kan cooraan dubbanna akka olla keenya dubbanna. Muumin akka malee dassaa intalum qajeeltuu isanillee hin yakkina. Hin yakkinaa qajeelcha akkuma isin qajeeltu sun akkuma qajeeltuu dhufti kana qajeeltuu dhalattuuti. Maan jennaan anoonona muumin hin jaar. Yoo onoona hin jaarin illee arre wessa jaar. Rabbii beek hin jaarfaa. Ammoo onoona nam hin jaarin jedhanii alaan nam hin hidhaanidha. Waan ammuutallee isanii harma kan jirtan kanan itti himu fedhuu jira. Kan simu san keessa hin dubbanne.
Duuba akkana galata qabda taaniin shaamba obrannu uf gargaaranne nama uf gargaaru waaqilleen gargaaree namiilleen guruu gargaara. Yaamichi bubbakka marsabeetu nutti hin dhiyaatu. Martiin nutti hin dhiyaatu, waan tokkollee nutti hin dhiyaatu. Sagalee hin argan, hin boogan argan. Maan ta'an jennee wal gaafanne bisaanum kanaan hin boogaa xiqqaa shaambaa caccarfannanne shaambaa obranne namu dubbii sanaayyuu hin boogaa sukkuuma ispinich waan guddaa amtana obranne sagalee sun qabu. Nu lakkisi nama nu duuballee akka ruura hanfachuu qaba akka malkaalaa cufaa nurra fudhatan. Ammoo dhibii nu qabnu paayippiin bisaan naannigaa dhaanna taangii hin qabnu, taangii sila bisaan itti dhaatan ka keessa maanii kan duuba paayip kaan sila shaambaan sila gargaaratan kaani kan hin qabne. Gargaarsa taankii kalleen fiina, taankii kalleen kan nu gargaartu, humni rabbiin kan nu gargaartu. Akkana galata qabdaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini licha ya mafanikio haya, wakazi bado wana hofu na mambo kadhaa, la kwanza likiwa ni usalama wao,
Mahali lazima watu wako mbali na wengine inafaa kutunzwa, hasa askari post irudishwe. Hapa ni kina mama tu wako wenye kuchunga mali wakati ya mvua wanaweza hama anytime, but the remaining ones ni watoto na kina mama ambao wanakaa bila security yote, bila KPR. Kwa anything ikitokea, hali yetu si vizuri, lakini Mungu alete mzuri.
Ya pili ikiwa ni ukosefu wa shule ambayo inafaa kuwa tegemeo kwa wanafunzi eneo hilo ambao wamesalia nyumbani baada ya shule walikuwa wanaitegemea kuharibiwa.
Mimi ni Hussein Adan, mkazi wa hapa Yamicha sub-location. Hii ni Yamicha. Hapo mbeleni tulikuwa tumekaa, tumerudi kwa muda wa miezi 6 iliyopita. Hapo mbeleni tulikuwa na shule ambayo iko kwa rekodi ya serikali. Sasa tangu turudi hatukupata hiyo nafasi. Tumeomba ya kutosha, bado hatukupata usaidizi. So tunaomba serikali yetu kuu, serikali ya kaunti pamoja na Mheshimiwa Mumina, tunataka usaidizi upande wa shule. Tuko na watoto 50 ambaye wanakaa bila shule hii sehemu ya Yamicha. Kwa hivyo tunataka usaidizi kubwa upande ya Yamicha.
Mbeleni tulikuwa na shule hapa, iko na mwalimu yake, iko na headmaster yake. Saa hii hakuna, tumevamiwa hapa na vita ilitokea, tukatoroka miaka 3 tulikaa nje, tukarudi. Kurudi sasa shule yote imemalizika. Saa hii iko watoto 50 hapa, hakuna mwalimu, hakuna shule. Saa hii tunakaa hivi. Tafadhali watu wa viongozi yetu yote, gavana Mumina na rais yetu wa Kenya, tunataka nyinyi wote mtusaidie kwa hii shule. Hii shule ikae mzuri, watoto warudi kwa shule. Tunahitaji mwalimu, kitabu ile watoto wanasoma. Tuko na watoto 50 na madarasa tunataka shek. Sasa tunataka mtusaidie, mtujengee hii shule, watoto warudi kama kawaida, wasome watoto wetu. Tuko na watoto 50 wanahitaji shule ijengwe, wanataka kitabu, wanataka blackboard, wanataka blackboard na mwalimu yote. Tafadhali women rep, governor, mtusaidie. Asante.
Shule zimejengwa zamani, lakini sasa ni alama tu iko, hakuna kitu hapo, hakuna madarasa. Lakini hata kama hakuna madarasa, ya muhimu ni tukipata walimu, watoto hata wanaweza anza chini ya miti, kwa sababu wengi wameanza kusoma chini ya miti na changes zinakuja pole pole, shule inaendelea kujengwa na tunaweza endelea. Si lazima uweke nyumba ya mawe hapo watoto waingie kwa nyumba mawe wasome. Hakuna walimu.
Hakuna. Mbeleni walikuwa, lakini wakati hapa ilivunjika, si wakatoroka nao pia.
Kutoka eneo hili la Yamicha, ikiwa ni kaunti ndogo ya Cherab, langu jina ni Wajumbi Kamachu.